Na kama ambavyo tulikubaliana tukiwa kambini, kama ambavyo tuliwaahidi wanachama na mashabiki wetu, tungekutana leo hapa Azam Complex, na usiku wa leo wanaostahili kukaa kileleni wangerudi kileleni. Niliwaambia msimamo wa ligi kuu ya NBC hauwezi kuwa msimamo na ukavutia watu kama timu namba moja sio Yanga. Leo naamini watu wote ambao wanaifuatilia ligi kuu ya Tanzania, ligi kuu ya NBC, wakiuangalia msimamo watakuwa wanatabasamu wakisema leo mwenye ligi yake amerudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, vipigo vinaendelea. Lengo letu kama Young Africans ni kuja kumkanda mtu goli 10, bado hatujalifikia. Hizi tano tano kuna siku tutaziunga kwenye mechi moja zifike 10. Sijui watakuwa nani, kazi itakuwa huko mbele. Hapa mwanzoni tulivyoanza ligi walianza kusema tunacheza na timu dhaifu. Kwa hiyo tunasubiri kadri sio vizuri kwenda mbele, tumjue naye atakuwa dhaifu kuliko wote, atakayechukua mikono miwili ya nyani hapa.
Ali, mnamtafuta nani ambao kupigwa hizo 10?
Kifurushi. Wamesema ligi ina timu dhaifu. Kwa hiyo tunatafuta dhaifu zaidi kwenye ligi hii, ambaye ni dhaifu zaidi ndio atachukua 10. Kwa hiyo